Muda huo Biblia inaandika waliokubali. Biblia inaandika walikuwa ni watu 7 pamoja na mhubiri aliyekuwa na hubiri, wakawa ni watu 8 waliokubali Injili aliyokabidhiwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Nuhu. Na wakati Yesu alipokuwa anazungumza, wakati alipokuja akazaliwa akafanyika mwili, alinukuu habari hizo akasema, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake mwana wa Mungu. Wakati Yesu atarudi, mji ama miji itakuwa imekaa vile vile kama wakati wa Nuhu. Watu walikuwa wakioa na wakiolewa, lakini hawakuweza kujua ni wakati gani ambao mvua itanyesha na watu wanahitajika waingie ndani ya safina. Wengine wakafanya mchezo wakachelewa kuingia, lakini Mungu akafanya muujiza, wanyama wakaingia ndani ya safina na wanadamu wakashuhudia wanyama wakiingia ndani ya safina wakati wanadamu wanakataa. Hiyo ndiyo jambo la kushangaza sana. Yaani wanyama wanaingia ndani ya safina yenye wanadamu wanahubiriwa waingie, lakini hawakuingia. Walikuwa wenye mioyo migumu, wakakataa kusikiliza sauti ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Nuhu. Nuhu hakunyamaza, aliendelea, akaendelea, akaendelea. Lakini ilifika mahali ambapo Nuhu alinyamaza. Na wakati huo aliponyamaza, ndio watu nao walianza kumuita Nuhu, tufungulie. Wakati ambapo walikuwa wanaitwa hawakuwa wanaitika waingie. Wakati Nuhu amenyamaza, ndio wanaita Nuhu awafungulie, baada ya kuona ghadhabu ya Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo mpaka sasa. Wanadamu ambao unaona saa hii wanajifanya kuwa vichwa ngumu, wanajifanya kuwa na mioyo migumu. Kuna wakati ambao watahitaji kusikia wanapokisikia saa hii na haitawezekana. Kwa hivyo mwanadamu ambaye ako hai ni vizuri kuchukulia maanani maneno ya Mungu yanaponenwa. Usione kama ni jambo la kawaida. Hii ni huruma na mapenzi ya Mungu kwa sababu yako uliye hai. Ni watu wangapi ambao walipoteza muda wao wakakosa kusikiliza neno la Mungu liwabadilishe na wakalala mauti wakiwa katika hali ya dhambi? Ni wengi sana walio ndani ya makaburi na wanahesabiwa walilala katika dhambi zao. Walihubiriwa lakini hawakukubali. Sasa wewe unayenisikiliza na umetusikiliza kwa takribani majuma mawili haya ambayo tunaendelea nayo, una uamuzi gani ambao umeufanya? Umeona kama ni jambo la kawaida watu kuja na maspika wahubiri, hata hawajakuomba kitu, wamehubiri tu na kuondoka. Unaona kama ni jambo la kawaida? Unaweza ukaona kama jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida. Ni kwa sababu Mungu anataka usikie ili uadarike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Leo nitaweza kufundisha mwanadamu ambaye amezaliwa katika asili ya dhambi anaweza kufanyaje ili asifanye dhambi. Leo nitazungumzia hilo swala. Maana ukiona watu wanafikiria dhambi ni kuzini, wanafikiria dhambi ni kuua, lakini dhambi ni wakati ambapo mtu anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, Hiyo ndio inaitwa dhambi, kuvunja sheria ya Mungu. Kuna jambo fulani ambalo linaitwa upendo. Upendo ni neno ambalo ni dogo sana, lakini jina hilo limebeba sheria yote na manabii. Wakati mwanadamu anapokuwa na upendo, hata hahitaji kubeba Biblia kwa mkono, maana Biblia hiyo kitu ambacho inaangazia ni upendo. Biblia inasema unapokuwa na upendo, wewe umetimiza sheria. Sio lazima usomewe amri 10 za Mungu ndio utii, lakini utakapokuwa na upendo, wewe umetimiza sheria za Mungu. Unajua, kama leo watu wakubali kuwa na upendo, nataka nikwambie hata askari hawatakuwa na kazi ya kufanya. Kwa maana sijui askari ataenda kumkamata nani, kwa sababu kama ni mwizi, mwizi kile ambacho kinasababisha aibe ni kwa sababu hana upendo, hajampenda mwenzake, ndiye anamuibia. Na kama wewe hauwezi ukataka kuibiwa, kwa nini unamuibia mwenzako? Kwa sababu haumpendi. Kwa hivyo kitu ambacho Biblia inafundisha ni upendo ambao haununuliwi kwa duka. Hakuna supermarket ambayo tutaenda tununue upendo, hakuna. Upendo lazima utoke ndani ya mtu binafsi. Lazima mtu binafsi akubali kupenda, na hao ambao watakubali kupenda ndio peke yao wameandaliwa mbingu. Mbinguni ni kwa walio na mapenzi, walio na upendo, upendo ambao sio wa unafiki. Unajua kuna watu ambao wana upendo wa unafiki ambao leo tutawajua, tutaweza kuangalia sera zao, tutaweza kuona hawa watu ambao wana upendo wa unafiki wanafanya nini na nini na nini. Baadaye tutakuja kuona wanadamu ambao wanaendelea kutenda dhambi wamekosa nini? Ni nini wamekosa? Kwa sababu mwanadamu ambaye unaweza ukaona mtu yeye ndani yake anajua kuzini ni baya, anajua, lakini anajipata amezini. Huyu mtu ana makosa gani? Kuna mtu ambaye kuvuta sigara, sigara yenyewe anajua kuvuta sigara ni baya, lakini anajaribu kuacha, hawezi. Ni nini ambacho huyu mtu amekosa? Leo tutazungumzia Biblia inasemaje kuhusu hayo maneno. Kwa hivyo tutaomba, alafu tuweze kuingia moja kwa moja katika somo letu hilo ambalo nimekwisha kuwatangazia. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya kutuongoza. Umekuwa mwaminifu tangu tulipoanza mkutano huu. Tumekuona na tumeshuhudia ukiwa pamoja nasi. Endelea kutulinda na kutupea utulivu na amani, ili tuendelee kulitangaza neno lako ambalo umetutuma nalo katika sehemu hizi. Wabariki wote wanaosikiliza, na zaidi ya mno waweze kuelewa yale ambayo yataweza kutolewa kwenye maandiko yako matakatifu, ili waandarike kwa ajili ya ufalme wako. Tulinde zote kwa pamoja, shetani umkemee pamoja na jamaa zake, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu mnaonisikiliza, kuna maneno nataka niyasome kwenye Biblia, na maneno haya yanapatikana kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wa 44. Naomba msomaji usome 5 44 kitabu cha Mathayo.
Inasema, lakini mimi nawaambia,
Inasemaje? Lakini mimi nawaambia.
wapendeni adui zenu,
Sikiliza, Yesu anasema wote wanaotaka kumfuata wapende adui zao,
waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Nani? Kwa hivyo ili wewe na mimi tuweze kuwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, lazima tukubali kuwapenda adui zetu na kuwaombea. Sijui kama wewe unayenisikiliza uko tayari kumpenda adui, uko tayari kumpenda adui yako na kumwombea? Hilo ni jibu ambao jawabu ni wewe utatoa. Mimi siwezi kutoa hilo jawabu, maana wewe ndiyo unayejijua. Hivi kuna andiko fulani ambalo linapatikana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Andiko hili litawafanya watu wengi sana kuingia katika moto wa jehanamu. Si kwa sababu hawakuenda kanisa. Kanisani walikuwa wanaenda, zaka na sadaka walikuwa wanatoa, lakini shida yao walifanya hili kosa. Hebu soma.
Inasema, kila amchukiaye ndugu yake
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji. Nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Kumbe sio lazima uchukue panga umkate mtu kichwa. Sio lazima uchukue risasi umpige mwenzako. Lakini utakapokuwa una shuki na yeye, tayari mbinguni inahesabu umeua. Wewe mikono yako imejaa damu kwa sababu una shuki ndani yako. Unajua kuna watu ambao wana shuki automatic. Yaani huyo mtu akimuona mwenzake ana jambo jema limemtokea, pengine alikuwa hana kitu, leo akapata kitu, unapata ndani yako hujafurahia. Ni kwa sababu wewe ni mshiriki wa kanisa ya shetani. Kama ungekuwa mshiriki wa kanisa la Mungu, ungekuwa na upendo, na wakati jirani yako anapopata mazuri, wewe unafurahia. Wakati unapoona mtu ambaye ni jirani yako alikuwa amekopa deni akashindwa kulipa, akaja akachotwa na waliomkopesha, wewe ukafurahia kwa sababu ya mwenzako kachotwa. Wewe nataka nikwambie, mikono yako imejaa damu. Wewe ni muuaji kwa mujibu wa andiko lenye tumelisoma, ya kwamba lazima wewe uwe na upendo usiokuwa wa unafiki. Huwezi ukaniambia leo unapenda mtu wakati unamtakia mabaya, haiwezekani. Wewe ni mama, umeolewa, umezaa. Wakati utakapoona mwingine ameolewa na amekosa mtoto, wewe ndani yako unafurahia kwa sababu ya mwenzako. Wewe amekosa mtoto, wewe unafurahia. Amekaa mwaka wa kwanza hajapata, mwaka wa pili hajapata, mwaka wa tatu hajapata. Wakati ambapo unaona hajapata, wewe unafurahia, hata unatunga wimbo kwa ajili ya kumsema kwa wenzako. Sasa wewe wakati mwenzako anapopitia mabaya, unapata faida gani ndio ufurahie? Ni kwa sababu ndani yako kumejaa shuki na uuaji. Wewe ni muuaji mkubwa. Unajua watu huwa wanaangalia Al-Shabaab wakichukua bunduki wanapiga watu risasi, lakini hawajaangalia hawa wanaoshuki wako na shuki ndani yao. Hawa ni wauaji kama vile tu Al-Shabaab. Ukiwa na shuki, wewe unachukia wenzako, jirani yako unamchukia, Basi wewe na mwenye ameua kwa bunduki hakuna tofauti mbele za Mungu. Na ndiyo Biblia inasema upendo ndiyo kutimiza sheria. Hebu soma Warumi 13 mstari wa 8. Upendo ndiyo kutimiza sheria. Hauwezi leo ukasema wewe unashika Sabato lakini hauna upendo ndani yako, wewe unashuki mpaka unaroga watu, mpaka unaroga watu. Nani ambaye ni mchawi anaye upendo? Mtu ndiye aamue kuroga mtu, unafikiria anampenda? Na mchawi kama kuna kitu ambaye amekosa mchawi ni upendo. Wakati mchawi atakapopenda, atakapopata upendo, hiyo siku ndiyo atawachana na uchawi, kwa sababu hataweza kuroga, maana yule anayemroga anampenda, kwa hivyo hataweza kumroga. Kwa hivyo watu wengi ambao wanawaendea wachawi kwa ajili ya kuharibu akili za watu, kwa kufunga njia zao, ni kwa sababu ya kukosa upendo. Upendo utakapopatikana, hapo ndipo watu watakuwa wametimiza sheria za Mungu. Sheria za Mungu si ati ya kwamba leo wewe udai ya kwamba hauzini kwa sababu haujawahi kuchukua mwanamke ukaenda na yeye kwa lodging. Sasa wewe unasema mimi sijazini, lakini wakati unapoona mwanamke mbele yako unamtamani, kwa mujibu wa Biblia wewe umezini. Kwa mujibu wa Biblia, kisoma 5:28 kitabu cha Mathayo. Lakini wakati unapokuwa na upendo unaweza ukatimiza sheria yote. Hakuna mtu ambaye hana upendo anaweza kutimiza sheria za Mungu, hakuna hata moja. Soma andiko hilo.
Inasema, lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia,
kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani.
nimekwambia 13:8 Warumi. Hiyo nimesema tu by the way, mtu ataenda kusoma.
Inasema hivi, msiwe na mtu chochote
Msiwiwe na mtu chochote
isipokuwa kupendana,
isipokuwa kupendana.
kwa maana ampendaye mwenzake
Yule anayempenda mwenzake
ametimiza sheria.
ametimiza sheria.
Maana kule kusema usizini,
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani,
usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote
na kama kuna amri nyingine zaidi ya hiyo
inajumlishwa katika neno hili
inajumulishwa katika neno hili.
ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Unaona, kumbe amri zile ambazo ni amri 10 zimejumulishwa katika neno linaloitwa upendo. Ndio wakati mmoja Yesu akaulizwa, katika amri 10 ni gani iliyo ya kwanza? Yesu aliulizwa hivyo. Na wakati Yesu alipokuwa anajibu, alijibu akasema hivi. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 22:32. Yesu alipokuwa anajibu, alijibu namna hii. Hebu sikia.
Inasema hivi katika 22:32, mimi na Mungu, inasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu.
Mathayo ngapi hiyo?
22:32.
Hebu soma 36.
36 inasema hivi, Mwalimu, katika Taurati ni amri ipi iliyo kuu?
Hapa Yesu anaulizwa katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akamwambia,
Yesu akajibu hii swali,
mpende Bwana Mungu wako
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Kumbe amri ya kwanza, amri iliyo kuu kuliko zote ni amri ya kumpenda Mungu moyo wako wote. Ndiyo amri iliyo kuu kwa mujibu wa Yesu. Ehe.
Hii ndiyo iliyo kuu, ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza,
Hey. Tena hiyo ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
na ya pili yafanana nayo,
Yesu anasema na ya pili inafanana na hiyo.
nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ni gani? Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi mbili
Katika amri hizi mbili,
hutegemea Taurati yote na manabii.
kumbe amri ziko mbili zenye zinategemea Torati yote na manabii. Kumbe zile amri 10 zingefaa kuwa mbili tu, na ndio naona wakati Musa alipoitwa na Mungu aende akachukue hizo amri 10, Mungu hakumpea bao moja yenye imeandikwa amri zote, bali alipewa bao mbili. Kumbe kama vile Musa alikuwa na bao mbili, ndivyo sheria ziko mbili, ziko mbili. Lakini vile ziko mbili zimetegemea Torati yote na manabii. Ya kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kama watu wangekubali kumpenda Mungu na kupenda jirani, jehanamu hakungekuwa na wanadamu. Hata jela yenye imetengenezwa na wanadamu, kama watu wangekubali wafuate hizo sheria mbili, ya kwanza ikiwa ni kumpenda Mungu, ya pili ikiwa ni kupenda jirani, jela hakungekuwa na watu na jehanamu hakungepata watu. Lakini jehanamu kutapatikana watu kwa sababu hawapendi Mungu na hawapendi jirani. Hiyo ndiyo sababu jehanamu kutakuwa na watu. By the way, jehanamu haikutengenezewa wanadamu. Jehanamu haikutengenezewa wanadamu. Jehanamu iliwekwa na kuna wale waliowekewa jehanamu. Hakuna mwanadamu aliye katika mji wa Molo aliyewekewa jehanamu. Ni wewe utajiigiza kwa jehanamu. Takehuruta ekehuruta. Unajua hii mnyama huyu anapeperuka juu ya taa, taa iko na moto, alafu anajipeleka hapo, anaugua. Watu wengi watakaokuwa jehanamu ni waliojipeleka wenyewe, haikuwa yao. Hapana, ni kwa sababu walikataa kumpenda Mungu na kupenda jirani. Hiyo peke yake ndio itakayepeleka watu jehanamu. Na Biblia yote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo inazungumzia hayo mambo mawili, kupenda Mungu na kupenda jirani yako. Hiyo ni Biblia. Ndio Yesu akasema amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Unajua wewe ambao unayenisikiliza, kile ambao unahitajika kutafuta ndani ya Yesu ni kutafuta upendo. Ukimpata Yesu, amri 10 hazikuhusu. Wacha nikwambie kitu kingine, amri 10 zinawahusu makafiri. Kwa mfano, saa hii kuna sheria ya kuvaa barakoa. Kuna sheria ya kuvaa barakoa. Kenya imeweka sheria kila mtu avae barakoa. Nauliza hivi, hapa vile tumekaa, polisi wakija msako, polisi waje msako sasa kwa ajili ya wale ambao hawana barakoa. Unaona walio na barakoa watatoroka Ama wale hawana barakoa ndio watatoroka, kwa sababu walio na mabarakoa hiyo sheria haiwahusu, maana tayari wameitimiza. Wale ambao hawana hiyo sheria inawahusu, inawahesabu kuwa wenye dhambi kwa mujibu wa sheria wa Kenya. Pia iko hivyo katika mambo ya Mungu. Wale ambao wameshampata Yesu, sheria haiwahusu. Kwa nini? Hawafuji. Sasa itawahusuje? Kwa sababu waliomwamini Yesu inakuwa kwao kutii amri za Mungu si kulazimishwa. Hapana. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Waibrania 10:16. Waibrania 10:16 inasema wanaoamini, waaminio, Mungu anaandika amri zake. Sheria ya Mungu imeandikwa ndani yao. Wale wote ambao wameamini wakawa ni waumini, wamemwamini Yesu, wakabadilishwa, wao sheria za Mungu zimeandikwa ndani yao. Wao wenyewe ni Biblia, wao wenyewe, kwa sababu sheria ya Mungu imeandikwa ndani yao. Soma Waibrania 10:16 inasemaje?
Inasema, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, baada ya siku zile,
Ehe, Mungu alikuwa ameahidi kitu kinaitwa agano jipya, na anasema hili ndilo agano niliyokuwa nimeagana nao. Ehe,
anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
hey, nitatia sheria zangu ndani ya mioyo yao
na katika nia zao nitaziandika.
na katika nia zao nitaziandika.
Ndipo anenapo.
Hebu sikiliza. Kumbe waumini waliomkubali Yesu, amri za Mungu, sheria za Mungu zimeandikwa ndani yao. Huwezi kumwambia mtu aliyeokolewa usizini. Hiyo ni kitu gani unamwambia? Hiyo sio business yake hiyo. Wale ambao wanafaa kuambiwa usizini ni wale ambao wanazini. Hao ndio wanafaa kuambiwa sheria ya Mungu inakataza usizini. Sasa mtu ambaye hazini inamuhusuje hiyo amri? Inamuhusuje? Usiibe. Yule ambaye amri hiyo inamuhusu ni yule ambaye anaiba, ni mwizi. Huyo ndiye anafaa ambiwe amri ya Mungu inasema usiibe. Lakini waliookolewa wakamwamini Yesu, wameandikiwa sheria za Mungu, zimeandikwa ndani yao. Kwa hivyo hakuna siku utawaona wanakosea hizo amri za Mungu. Wanatii kwa sababu hiyo ndiyo tabia yao. Wakati ambapo mtu wa Mungu anapokobolewa, yeye anakuwa mwenye kutii kwa sababu inaandikwa ndani yake. Sio lazima uchukuliwe rungu ndio utii. Mungu halazimishi mtu kutii. Ati Mungu achukue rungu akulazimishie kutii, ati usizini. Kutii amri za Mungu ni kwa hiari, na ndio wakati unapokubali Yesu, unapookolewa, amri za Mungu, sheria za Mungu zinaandikwa ndani yako, ndani yako zinaandikwa ndani. Na ndio naona katika Warumi 8 mstari wake wa kwanza, Biblia inaelezea hakuna hukumu ya adhabu katika walio ndani ya Yesu, kwa sababu walio ndani ya Yesu hawakosei. Walio ndani ya Yesu hawakosei. Wanapoambiwa sheria ni hii, wanatii, hawalazimishwi. Lakini ukiona watu ambao lazima wachukuliwe rungu ndio watii, Hawajakombolewa, hawajamwamini Yesu. Waliomwamini Yesu ndani yao sheria za Mungu zinaandikwa. Biblia inasemaje? Soma andiko hiyo.
Inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Inasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
juu ya wao walio katika Kristo Yesu,
ndani juu ya wale walio ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu
ule ulio katika Kristo Yesu na nini?
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Unaona, kuna sheria ya dhambi na mauti. Unapoambiwa usizini, unapoambiwa usiibe, utakapovunja amri hiyo uanze kuzini, uanze kuiba, hiyo inaitwa sheria ya mauti. Kuvunja ni kifo. Lakini wakati unapokombolewa, wakati unapomwamini Yesu, unakuwa huru kwenye sheria hii ya mauti, maana haikuhusu, haikuhusu, haikuhusu. Lakini wale ambaye inawahusu ni wale ambao wanaivuja, hao ndio inawahusu. Kwa hivyo kile ambacho unahitajika ufanye ndio uweze kuwa mtu ambaye umekamilika ndani ya Yesu. Unahitajika tu umwamini Yesu. Hiyo ndio sheria. Wacha nikwambie, kama kuna sheria ambayo watu wanakataa iliyo kubwa ni kukataa Yesu. Kama watu wangekubali Yesu, wangekuwa wametii sheria za Mungu. Kwa nini? Naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Yohana. Yohana 15:10. Yesu katika maisha yake hakuvunja amri za Mungu ama akachukuliwa vibo ndio atii. Alikuwa automatic. Yesu ni mtiifu, na ndio Biblia inasema hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa nini Yesu hakutenda dhambi? Kwa sababu alikuwa mtiifu. Wakati wanadamu watakapokuwa watiifu, hapo ndipo wataweza kutii sheria za Mungu, na hakuna mwingine mtiifu kama Yesu. Ukimpata Yesu ndani yako, unakuwa mtiifu automatic. Soma andiko.
Inasema, mkizishika amri zangu
Inasemaje? Mkishishika amri zangu
mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu.
kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu
Unaona, Yesu ana baba yake, na baba yake Yesu ana sheria. Babake Yesu ana sheria, na Yesu anasema nilishika sheria hizo za baba yangu zote
na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake. Kwa hivyo sisi tukiwa tumerithi DNA ya Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa hatulazimishi kumtii Mungu, tutakuwa tunamtii Mungu automatic. Lakini ukiona watu ambao kila wakati ni kulazimishwa kutii Mungu, ina maana hata Yesu mwenyewe hawajamjua na hawajakutana naye. Wale waliokutana naye wanakubali mara moja sheria za Mungu. Yule ambaye anaruhusiwa kubishana na kupigana na sheria za Mungu ni shetani peke yake. Shetani ndio hawezi akatii sheria za Mungu, na kwa sababu shetani pamoja na malaika zake hawawezi kutii sheria za Mungu, ndio Biblia inasema hivi 25:41 kitabu cha Mathayo, ndiyo Biblia inasema moto wa Jehanamu umewekewa shetani na malaika zake. Kwa nini shetani na malaika zake wamewekewa moto wa milele? Moto wa Jehanamu wamewekewa kwa sababu hawawezi wakatii sheria za Mungu. Lakini wanadamu Wasipokuwa vichwa gumu, wasikie sauti ya Mungu, wamkubali Yesu, watatii sheria za Mungu automatic, kwa sababu Yesu tabia yake si kuvuja, tabia ya Yesu ni kutii. Kwa hivyo sheria kubwa yenye tunahitajika tujue tumeikosea ni kumkataa Yesu. Hiyo ndio amri kubwa. Amri kubwa ni kukataa Yesu, kwa sababu Yesu utakapomkubali atakuwezesha kutimiliza amri 10. Bila Yesu hautaweza. Bila Yesu hautaweza. Huu mwili ambaye tuko nao ni mwili wa dhambi, ni mwili ambao unatamani kila siku kutenda dhambi. Kwa hivyo unahitajika kufanyiwa badiliko, ndio utii sheria za Mungu. Soma andiko hilo.
Inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Mwende aliyo. Unaona, moto wa milele umewekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Wale ambao watakuwa upande wa kushoto walikataa Yesu wakakubali shetani, ndiyo maana wataingia kwenye moto huo wa milele. Kwa hivyo wewe unahitajika kumtii, kumkubali Yesu na kumtii, na utakapomkubali Yesu na kumtii utafanana na yeye. Tabia zake hizo hizo ndizo zitakuwa tabia zako. Sasa mimi nauliza swali, kuna mahali ambapo Yesu alitenda dhambi? Biblia inasemaje? Nisaidie Petero wa kwanza 2:21 hadi 22. Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi. Na unaposikia dhambi ni kuvunja sheria. Hakuna dhambi bila sheria. Hakuna dhambi. Lazima kuwe na sheria kwanza, ndiyo ukivunja sheria uwe na dhambi. Kwa hivyo Yesu, maandiko yanasema hakutenda dhambi, hakuvunja sheria, hakuvunja. Kwa hivyo wale ambao wamemkubali Yesu wanarithi DNA, wanarithi DNA, asili ya Yesu. Yesu kwa sababu anatii, wanaomkubali Yesu wanatii. Ukitaka kujua wewe unamkubali Yesu kwa mdomo, jiangalie na matendo unayoyatenda. Ina maana Yesu hajapata nafasi ndani yako. Wakati utakapomruhusu Yesu apate nafasi ndani yako, hapo ndipo utakuwa mwingine tofauti aliyebadilishwa. Wacha niwaambie wapendwa, hakuna mwingine anaweza akakubadilisha isipokuwa Yesu. Hamna duniani. Soma andiko hiyo.
Inasema 2:21 hadi 23, kitabu ni cha Petero wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema
Ndio.
hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kwa hivyo wote ambao ni wafuasi wa Yesu wanakanyaga mahali Yesu amekanyaga, wanafuata nyayo zake. Hakutenda dhambi na wao hawatendi dhambi. Lakini kitu ambayo inachangaza ni ya kwamba dhambi leo imebatizwa jina. Dhambi imebatizwa jina, badala iitwe dhambi inapewa jina lingine. Hiyo ndio shida.
Na nimewaambia wakati unaposikia dhambi lazima kuwe na uvujaji wa sheria. Hakuna dhambi bila sheria. Kwa hivyo Yesu katika maisha yake yenye ameishi hapa duniani, hakuna sheria ya Mungu alivunja, hakuna. Ingawa Mafarisayo walikuwa wanasimama mbele ya Yesu, lakini walikuwa wanasimama bila hoja. Walikuwa wanasimama mbele ya Yesu kumkosoa wakitumia dogma na mapokeo yao. Lakini Yesu katika sheria zote ambazo Mungu ameagiza, Yesu alitii amri za Mungu zote. Wale wote ambao wanamkubali Yesu, anawawezesha kutii amri hizo za Mungu. Wafilipi 4 mstari wa 3. Wafilipi 4 mstari wa 3. Inasemaje?
Inasema hivi, Katika 4:3 kitabu ni cha Wafilipi.
Inasemaje? Aha.
Biblia inasema, Naam.
Inasemaje? Naam.
Na 4:3. Inasema hivi, naam.
Naam.
Nataka na wewe pia mjoli wa kweli.
Aha, hapana.